Refresh.
Now, stepping on refresh, story ya kwanza ambayo tumekuandalia kutoka hapa nyumbani, tumepata nafasi ya kuzungumza na DJ OMMY Crazy, ambapo weekend hii hapa ilikuwa ni birthday yake. By the way, happy belated birthday. Na aliandaa kama kiparty fulani, kwa na sisi tukamuibukia huko huko kukutana naye, kuzungumza naye mawili matatu. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana na kuzungumziwa sana ni swala la Hamissa Mobetto kuendelea kufanya muziki. Tumeona this time kaamua kugeukia upande wa Singeli, na yeye amefanya muziki wa Singeli ambapo kafanya remix ya wimbo wa Ex Wangu na imetoka hivi juzi kati, actually it was on Friday, na watu waliendelea kuongea vitu vingi sana kama kawaida yao. Najua tena walimwengu wakosagi maneno, na wengi wakiendelea kumbeza kwamba oh, hajui kuimba na nini. Kumekuwa na story nyingi sana zikizungumzwa. Sasa we have OMMY Crazy and yeah, ana cha kuwajibu walimwengu ambao wanambeza Hamissa Mobetto kwamba hajui kuimba, aache muziki, astick kwenye mitindo na maneno mengine mengi.
Ujue muziki hauna mipaka. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji cha kuimba aimbe. Wasimkatishe tamaa. Kuna wasanii wengi wa kike tunawajua walikuwa hapo kabisa kwenye muziki. Ila msanii tu anajulikana star, anaandikiwa nyimbo inatoka ina hit. Na wajua wengi. Kwa hiyo usikalishwe tamaa, ajitahidi kukaza, atatoboa tu. Safi, muonekano mzuri anao, kuimba ni kupita kwenye key. Hivyo hivyo.
Sio kwamba labda unatetea ule urafiki wako uendelee na umeshindwa kuongea kweli.
Hamna maelekezo, usijesikiza ngoma. Kwa nini sibasti ukweli? Mimi naongea ukweli.
Lakini kwenye namna ambavyo unavyosema watu wanapewa nafasi, tumeona wakina Rose Ndauka, tumemwona wakina Nai na wengine kama hao. Ni kweli watu wache kwenye hili game na wanawapa shida je ma DJ kufanya mixing kwa sababu ya ngoma zao?
Maelekezo gani? Waimbe. Sisi tunataka wasanii wa kike wengi. Mtu akijua anajua kuimba aimbe. Aimbe. Mimi siwezi kumkatisha tamaa mtu bwana. Unajua kila mtu ana ndoto yake. Na kila mtu anafanya, kama mtu anapenda kitu, mwache afanye. Wafanye, watafanikiwa.
Lakini pia aside from that, OMMY Crazy amewashauri wasanii wa muziki wa Bongo Flava nini wafanye kabla ya kuachia kazi zao, ili of course kazi zao ziweze kusogea na kwenda mbali zaidi.
Kitu cha msingi labda cha kuwashauri, watafute tu ushauri kwa DJs kabla hawajatoa ngoma. Ujue kabla ndio maana DJ rahisi sana kwa producer. Ndio kama mimi sichukui muda mrefu natoa ngoma. Najua ngoma gani na trend, zipi kwa tempo gani. Kwa hiyo utakuwa na pepo huo. Unajua tempo hii sasa hivi ni 113 ndio ina trend. Toa 113 ngoma kali inaenda. Usiwarudishe na watu nyuma. Wewe unaangalia. Kwa hiyo wafuata ushauri kwa DJs, bwana Crazy yo au nani nani anayemwamini yeye atampa ushauri mzuri, aje kusikiza nyimbo. Wasanii wapo kibao, kama hawajatoa nyimbo wananitumiaga. Wala Crazy vipi? Natoa ushauri wangu na ikitoka imetoka. Haya, mfano kama Marioo. Marioo Mama Mina akatengeneza ile kwa South. Ananitumia wala Crazy vipi kwamba ile goma linatoka. Mimi ndo wa kwanza kupiga ile nyimbo. Wa kwanza kupiga ile nyimbo Marioo. Ikatoka ikahit. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasidharau DJs, waulize, watume ngoma tusikilize bwana, hii story kausha hivi. Kwa hiyo ndio ushauri wangu, wasikurupuke tu. Maisha yo.
Ulianza project zile za kuachia tracks na tukategemea utakuja na album, lakini tunaona kitu gani kimesababisha labda project zako zisiendelee?
So unajua hapa katikati mambo yalikuwa mengi kidogo. Tulikumbwa na corona, baada hapo misiba ikaongozana. Kwa hiyo kama vitu vikawa viko vingi sana. Kwa hiyo nikajipa nafasi. Kwa hiyo soon baada ya birthday tunaachia madude.
Mpaka sasa hivi ushafanya kazi na nani na nani, na tutegemee unakuja na album na itakuwa na ngoma ngapi? Na ni mwaka huu au mwaka ushakuacha?
Yaani wiki ijayo tu naachia ngoma, naachia back to back. Na vile vile unajua sometimes kuna naenda studio wala kwa studio kwa Mr. Tita tunakuta foleni na nini, watu wengi. Kwa pia niko natengeneza studio yangu. Kwa hiyo pia kaifanya kama nitulie hivi. Kwa hiyo studio inakaribia kuisha Crazy Music. Kwa magoma yote yatakuwa yanafanyika nyumbani. Kwa hiyo simu moja tu bwana Istukizi njoo Mr. Tita. Na mimi mwenyewe by the way nishaanza kujifunza nini uproducer, najua kuna vitu fulani tunaongezea ongezea kwa anakuwa DJ OMMY Crazy producer.
Refresh.